Hello everyone, naitwa Idrisa na leo nitakuonesha jinsi gani ya kuturn off notification. Kuna watu wengi wanapata tabu, mtu labda amekutag kitu kwenye Facebook, notification zote zile mtu akilike, akicomment, zote zinakuja kwako, zinakuwa maybe zinakuboa.
Sasa inaitwa mazo bahari ya mazo wa mazo. Kwa hiyo hata kama unatoa mizigo mifereji ndio mwenye
Nitakuonesha jinsi gani ya kuzizima zile, mradi usipate tabu kwa ajili ya yani kitu hiko, yani usije ukamtukana mtu eti ametag picha yako.
Sasa mimi
Acha, inakuwa sio tabia nzuri. Kwa mimi binafsi yangu siwezi kumtukana mtu ametag picha yake kwangu, hapana, siwezi, kwa sababu mimi mwenyewe na tabia ya kutag wenzangu. So unatakiwa tu kuturn off notification, utakuwa upata usumbufu wote. Kitu cha kufanya, unaenda katika Facebook,
Mugabe anapata uhuru ndio mimi naanza kazi.
Ushahidi huo. Mpaka Mugabe anapata uhuru, huyu bwana ndio anaachana na uhusiano na maiti,
subiri ifunguke Facebook. Ikishafunguka unakuja kwenye akaunti yako, timeline yako,
japokuwa yeye mwenyewe atalala humo humo kwenye hilo hilo jokofu wanaloliita, lakini huyu bwana baada ya kustaafu sasa hivi huyu bwana ni baharia wa nya.
then utaitafuta ile post ambayo imetag, wametag kwako.
Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa vijana vijana hawa na riziki.
For example, hapa Amin Ben ametag kwangu, ipo katika timeline yangu. Kwa hiyo mtu wote kula akilike, akicomment, mimi nitaiona. So kuna kishale hapa pembeni kidogo sana, kishale hapa hiki kama unakiona hapa pembeni, pembeni ya post juu hapa, utakiklik kile kishale itakuja option kama hizi: remove tag, save post, I don't like this post, hide it from timeline.
Kwa nini nilikuwa na bwana vijana, unajua nyumba katika nyumba ile tena zijua lazima uingie kule ndani ukacheki vyoo kule. Sasa mimi nimeingia ndani kule, kuna pingu pale moja na kaiba kule mwenyewe wanamwona.
So utatafuta neno turn off notification, turn off this post, turn off notification for this post.
Sasa kumwona nini kwa siku hiyo katembea peke yake.
Ukiklik hapo utakuwa umemaliza. Hata mtu like, comment, afanye kitu chochote, notification kwako hazitakuja, ila ile tag bado itaendelea kuwepo katika timeline yako.
Lakini kama mambo mazuri mtu sana lazima.
Mambo mazuri yanamaanisha nini?
Lakini pia unaweza kama unataka kuiondoa kabisa hashtag kwako, una remove tag, neno remove tag lipo hapa, au unataka isionekane lakini ameendelea kutag kwako, rafiki zako
Unachemba kama chemba mimi kama ni mrefu, chemba hapa mpaka kule. Sasa hapa huwezi ukazigonga hapo, lazima uzigonge hapo uzunguke hivi sasa.
Mimi mfano
wataiona, lakini unataka isionekane kwenye timeline yako, unapiga hide from timeline, this post may still appear in other place, haitaonesha tena kwako.
Mizungu akikuta unaondoka tu. Gloves ndio nini?
Asanteni kwa kuangalia video yangu, naombeni mu like, I mean, mu subscribe channel yangu kwenye YouTube kwa sababu kuna vitu vingi sana nitaendelea kurusha.
Sasa mimi mfuko tu, mimi sina vifaa wala nini mpaka dakika hii. Tangu 80 mpaka mwaka ngapi? Thelathini ngapi? 32.
Pia katika akaunti yangu ya Facebook tafute kwa jina la Idrees Macrill kama inavyoonekana hapa juu, Idrees Macrill.
Sasa hii mbona sijazeeka? Mimi nitavaa mkono kule nikakikule, wajua ukinywa nini kama kiroba hivi ndio hii ndio inasaidia mvua.
Utakuwa tayari umeshanifollow na utaendelea kuzipata video zangu.
Ukiona vitu vingine unaona kama siagi.
Asanteni sana kuangalia.
Na hapa ninayo.
Kwaherini.